Shereheshaji la AFCON, uzima upo kaka?
Alhamdulillah, karibu.
Nakuona.
Alhamdulillah.
Katika dimba la Jamhuri leo tunamshuhudia Simba ambaye ana nafasi yake ya tatu kwenye msimamo na alama zake takriban Simba ana alama 36, Tanzania Prison ana alama 24, huku wote wakiwa na idadi ya kuruhusu mabao. Hii inatafsiri mchezo wa leo unaweza kuwa mchezo wa namna gani?
Bado sfia ya mechi haiwezi kuamuliwa na takwimu. Yaani utofauti wa mechi hii na mechi nyingine ni kwamba ni kama unavyozungumzia labda Toto Africans akicheza na Simba. Haiwezi, takwimu hazina msaada wowote kwa sababu kuna wakati Mbao akiwa ameshajihakikishia kushuka daraja alishawahi kumfunga Simba 3-2 pale uwanja wa Mkapa. Ni mechi ngumu kwa sababu Prison wanapokutana na Simba wao kinachowabeba ni kwamba wanacheza kwenye falsafa mbili tofauti. Sasa mara nyingi huwa inaamuliwa na nani siku hiyo kajaa kwenye mfumo. Ukijaa kwenye mfumo mtu au chomoki. Lakini ukizungumzia kwa rates za ubora bado unaweza kumpa credit zaidi Simba kwamba pengine ana possibility kubwa ya kushinda kuliko Prison, ingali Prison ameamka na yupo kwenye mood, yupo kwenye activeness ya kiwango cha juu na nafikiri ana sababu nyingi za kuenjoy mchezo.
Wilson Oluma alishawahi kusema kwamba Simba inaruhusu wapinzani watengeneze nafasi nyingi, ikitokea watu wanaweza kuziconvert nafasi hizo kuwa magoli huenda wakalia. Kwa Tanzania Prison hii akina Zabona Mayombya, akina Samson Mbangula, hichi alichosema Wilson Oluma kinaweza kikaakisi leo?
Unfortunately siwezi kujustify kauli ya mtu, lakini mimi kwa kile ninachokiona hahitaji uwe, yani inahitaji usiwe na akili kabisa ndio usione kama kuna hayo makosa, kwa sababu kama JKT kwako anaweza katengeneza nafasi sita za wazi 101 101 na goalkeeper kama man of the match dhidi ya JKT Tanzania, absolute, manake wewe una makosa mengi pia. Leo wanamkosa Saji Kanute kwenye eneo la kiungo, inawezekana kuna namna ambayo mwalimu ameiandaa timu yake, sijui, lakini uhakika mdogo nilokuwa nao, huwezi ukatumia nafasi zote wala huwezi ukatengeneza nafasi zote, lakini zile chache unazozitengeneza ni wewe ndio utakaye kwenda kudecide kiwango gani ambacho cha ubora utaconvert zile nafasi kuwa magoli, kwa sababu at the end of the day kitakachotazamwa sio wewe kucheza vizuri, kitakachotazamwa ni alama tatu muhimu. Mashabiki wao wanataka mpira mzuri, lakini kocha yeye huwa anaweza kataka mpira mzuri na matokeo, ama kataka matokeo mpira mzuri baadaye. Ni makocha wachache sana duniani ambaye anaweza kakea kwamba tupoteze alama tatu tucheze vizuri. Otherwise kama upo kwenye academy, lakini kama kwenye mpira wa ushindani hakuna mtu ambaye anaweza ka entertain vitu vya namna hiyo.
Simba alishawahi kusema kwamba kila uwanja wa Tanzania yeye ni uwanja wake wa nyumbani. Tanzania Prison amezoea sana mara nyingi kucheza katika madimba yenye pichi hasiri kama hii. Inaweza ikampa faida leo?
Simba na train Bunju. Bunju ana viwanja viwili pia. Ana kiwanja cha nyasi za kawaida na kiwanja cha nyasi bandia. Siamini kwenye faida za uwanja kwa sababu wote wanacheza kwenye uwanja mmoja. Na kila mtu ka train kulingana na anavyoelekea kwenye mchezo. Mwenye ubora wa mbinu, mwenye ubora wa utekelezaji, mwenye eneo la kukava eneo kubwa kiwanjani ndiye ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda, kwa sababu swala la uwanja hakuna nyoka wala hakuna samaki kwamba yeye kazoea kwenye maji mmepeleka kwenye maji. Kila mtu kwenye viwanja vyake vya setup, viwanja vyake vya mazoezi, bila shaka ametrain kwa kiwango cha juu ili kuhakikisha ana compete.
Rotation ya Simba Sports Club kwenye michezo kadhaa nyuma, kuanzia golini mpaka kwenye usafu wa ushambuliaji, unadhani leo rotation hiyo inaweza kutokea? Kwa sababu hii pia ni mechi yao muhimu katika NBC.
Kwa tafsiri ya mwalimu, hafanyi rotation kwa sababu lazima afanye rotation. Mwalimu hufanya rotation kwa sababu ya mahitaji ya mchezo husika. Unaenda kwenye mechi dhidi ya Coastal Union pale Mkwakwani. Baada ya hapo unarudi hapa kucheza dhidi ya nafikiri ni Mtibwa, alafu utacheza tena hapa mechi nyingine. Kwenye upande wa siku zisizozidi sita, mwalimu ana mechi karibu mbili ama tatu, sivyo? Hawezi kuchezesha watu wale wale. Wale sio marobot, wanachoka. Mechi iliyopita inawezekana ilikuwa ni energetic, ilihitaji energy, lakini ni swala la endurance ya wachezaji. Wanaweza kustahimili kiwango gani uwanjani kuendelea kubaki na utimamu ule ule. Sasa hapa ndo utakapoiona kazi ya mwalimu wa utimamu, kwa sababu fixture imemtight, kuna possibility ya kupata injuries, lakini namna gani ambavyo anafanya rotation ni yeye zaidi.
Tuje hapa kwenye fixture kumtight. Ukitizamia Simba kidogo amekuwa na ratiba ngumu tofauti na Tanzania Prison ambaye anacheza ligi ya NBC lakini pia anacheza Azam Sports Federation Cup. Unadhani inaweza kuwa faida kwa Tanzania Prison kutokana na namna ambavyo Simba watakuwa wanachoshwa na ratiba?
Masuala yote yanayohusu match fitness na utimamu Yanamhusu zaidi mwalimu wa viungo, lakini kupata muda wa kupumzika ni moja, ila overrelaxation ni tatizo pia. Yaani kitu chochote ni kizuri kikiwa kinatosheleza. Hata haya maji, mvua ikinyesha hapa ni safi, ni neema, sivyo? Lakini maji yakishaanza kuvuka miguu, hilo ni tatizo. Kwa hiyo the case sio issue ya kupata mapumziko. Mapumziko wewe una interpret vipi kama mwalimu wa utimamu? Unaiandaaje timu isiathirike na yale mapumziko? Kwa sababu kuna mwingine kama akapumzika ndo analemaa kabisa. Kila mechi anaanza kujitafuta upya. Kama wametumia mapumziko kwa ajili ya kufanya recovery na kuweza kujiboost upya, inawezekana ikaweza kuwasaidia.
Nishawahi kushuhudia challenge yako moja, unaulizwa ni kocha gani zaidi Bisho, ukataja Yusuf Dabo. Nikatumwa nikuulize, akiwekwa Chama na Pacome hapa UPETE kama UPETE, utamchagua nani?
Nitawachezesha wote, alafu pembeni yao au juu yao atakuwepo Prince Dube.
Shukrani.
Shukrani. Masuala yote yanayohusu match fitness na utimamu yanamhusu zaidi mwalimu wa viungo, lakini kupata muda wa kupumzika ni moja, ila overrelaxation ni tatizo pia. Yaani kitu chochote ni kizuri kikiwa kinatosheleza. Hata haya maji, mvua ikinyesha hapa ni safi, ni neema, sivyo? Lakini maji yakishaanza kuvuka miguu, hilo ni tatizo. Kwa hiyo the case sio issue ya kupata mapumziko. Mapumziko wewe una interpret vipi kama mwalimu wa utimamu? Unaiandaaje timu isiathirike na yale mapumziko? Kwa sababu kuna mwingine kama akapumzika ndo analemaa kabisa. Kila mechi anaanza kujitafuta upya. Kama wametumia mapumziko kwa ajili ya kufanya recovery na kuweza kujiboost upya, inawezekana ikaweza kuwasaidia.
Nishawahi kushuhudia challenge yako moja, unaulizwa ni kocha gani zaidi Bisho, ukataja Yusuf Dabo. Nikatumwa nikuulize, akiwekwa Chama na Pacome hapa UPETE kama UPETE, utamchagua nani?
Nitawachezesha wote, alafu pembeni yao au juu yao atakuwepo Prince Dube.
Shukrani.
Shukrani.